Mkoani Pwani ambako jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani nchini limefanya msako maalum wa kuyakamata mabasi ya abiria yanayofanya safari zake kati ya Dar es Salaam kwenda Chalinze na Msata mkoani Pwani, ambao hukatisha ruti na hivyo kusababisha usumbufu kwa abiria. Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Pwani Abdi Isango amesema polisi imeendesha zoezi hilo kufuatia abiria wengi kufika katika ofisi za jeshi la polisi wakilalamikia tabia ya madereva kukatisha ruti na wanapojaribu kuwazuia hutumia lugha ya matusi. Tuungane na mwandishi wetu Joseph Chewale aliyeko mkoani Pwani kwa taarifa kamili.
Askari wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Pwani wakiwa katika msako wa magari yanayofanya safari zake kutoka Dar es Salaam kwenda Msata na Chalinze, lakini magari hayo yanapofika katika eneo la Kongowe hukatisha ruti, jambo ambalo husababishia abiria usumbufu mkubwa. Nimezungumza na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Pwani Abdi Isango, ambapo pamoja na mambo mengine amesema wamelazimika kufanya zoezi hilo baada ya jeshi la polisi kupokea malalamiko mengi kutoka wakiomba magari yanayokatisha ruti yachukuliwe hatua za kisheria.
Tumekuwa na malalamiko ya mara kwa mara kwamba haya makosta za kwenda Msata, Mkata, Chalinze na hata Mlandizi wana tabia ya kukata ruti mara wanapofika maeneo fulani wanaita Kongowe. Sasa tumekuwa tukikamata, tukipeleka pointi pale, tukiweka askari, siku wakiondoka askari wa uniform ndio wanafanya makosa hayo. Sasa tumebuni utaratibu wa kumvalisha askari nguo za kiraia ili wale wanaokata ruti bila ya kujua kwamba kuna polisi. Kwa hiyo kwa jana tulimweka askari pale na tukabaini magari 19 ambayo yalikuwa yanakata ruti, na yeye alikuwa kila linaokata ruti anatutumia namba ya gari, sisi tunawakamatia hapa maili moja.
Amesema katika zoezi hilo jumla ya magari 10 yamekamatwa na madereva wake watafikishwa mahakamani na kushtakiwa kutumia sheria za SUMATRA. Nimewatafuta baadhi ya madereva na kutaka kujua sababu za wao kukatisha ruti.
Utakuta gari inakatisha ruti, kwamba inapokatisha ruti hakuna maelewano kati ya abiria na kondakta, kwa sababu unaweza kweli ukawa na abiria mmoja, lakini ukatumia busara za kumwomba yule abiria kiustaarabu, abiria akakuelewa. Lakini utakuta makondakta wengine ana abiria mmoja kweli, lakini akawa sio mstaarabu kwa yule abiria mmoja.
Hilo kweli ni tatizo. Hilo nakubali kwamba ni tatizo. Lakini sasa na hili nalo askari nao wajaribu kuliangalia hili swala. Mtu unaenda Msata, unafika Mlandizi, abiria wote wamekwisha. Sasa utafanya nini pale?
Licha ya kukamatwa kwa magari hayo, Kamanda Isango akatoa wito kwa madereva wote wanaoendesha mabasi ya abiria kutii sheria bila shuruti. Kutoka Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Joseph Chewale wa TBC.